Karibu kwenye peji yetu kwa mara nyingine. Mimi ni Kevin Robson. Siku ya jana klabu ya Simba walimtambulisha mlinzi wa katikati Rushine De Reuck ambaye ni usajili wao wa kwanza katika dirisha hili kubwa. Mchezaji anatoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Kutokana na taarifa ni kwamba amesaini mkataba wa mwaka mmoja kutumikia klabu hiyo ya Simba. Anaenda kuwa replacement ya Che Malone Fondoh ambaye ameondoka katika klabu ya Simba na kujiunga na USM Alger ya pale Algeria. Sasa watu wanajiuliza Rushine ana uwezo gani wa kucheza, lakini anahudumu katika nafasi gani na gani? Unaweza ukasema kwamba anaweza akahudumu katika eneo la center back, lakini sio center back tu, lakini anaweza kuhudumu kama defensive midfielder, lakini uwezo mkubwa pia wa kucheza kama right back, yani mlinzi wa kulia. Moja kati ya mlinzi ambaye alihudumu katika klabu ya Maritzburg United ya pale South Africa akiwa chini ya Fadlu Davids, kocha huyu wa klabu ya Simba. Na msimu wa 2021 alikuwa mchezaji bora wa pale South Africa, ndio Mamelodi wakaenda akamchukua chini ya Maritzburg United. Alijiunga na Mamelodi Sundowns hakuwa na nyakati bora sana katika misimu yake mitatu akiwa na Mamelodi, amekuwa anapata injuries ambazo zimemfanya akakaa nje kwa siku 158. Unajaribu kuangalia kama mchezaji anakaa kwa siku 158 sio vizuri sana, lakini quality wise aonekana ni moja kati ya mchezaji mzuri kweli kweli. Last season nusu msimu alielekea katika ligi ya Israel kwa mkopo, baadaye akarejea Mamelodi na amejiunga na klabu ya Simba. Ana experience ya kucheza katika timu ya taifa ya South Africa Bafana Bafana, lakini ana experience pia ya kucheza katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Rushine moja kati ya mchezaji ambaye anaenda kwenda kushare experience katika kikosi cha Simba. Ameshafanya kazi na Fadlu Davids. Naamini hii itakuwa ni moja kati ya signing nzuri sana kwa klabu ya Simba kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa chini ya Fadlu then akawa best player katika ligi ya South Africa ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na performance bora sana. Lakini mind you kwamba mchezaji yoyote ambaye anacheza katika timu ya taifa ya Bafana Bafana then anasajiliwa na Mamelodi anacheza, ni moja kati ya mchezaji mwenye performance nzuri kweli kweli. Kitu ambacho mashabiki wa Simba wanatakiwa kwenda kukiombea kweli kweli ni kwamba mlinzi huyu asikutane na majeraha. Msimu wa 23-24 last season alipata majeraha ya goti, kamlazimika kwenda kufanyiwa upasuaji. Sasa maana yake iwapo kama amepona 100%, kunaweza tukaona upatikanaji wake katika klabu ya Simba. Huyu ndio mlinzi na sajili ya kwanza katika kikosi cha Fadlu Davids katika dirisha hili kubwa, akienda kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye ameondoka katika klabu hiyo. Maana yake katika eneo la center back katika klabu ya Simba kuna Chamou Karaboue, lakini kuna Hamza pamoja na Rushine ambaye tayari ameshatambulishwa na klabu ya Simba. Mimi ni Kelvin Robson, karibu kwenye page yetu. Usisahau kusubscribe pamoja na ku turn on notification.